Eyo, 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 karibu sana katika Bayboy TV. Hapa ni Bayboy TV. Sasa leo tunataka kuongelea kitu fulani hivi ambacho kimeweza kujitokeza katika tasnia ya mziki wa Bongo. Ukisikia neno ushindani katika tasnia ya Bongo, lazima ulielewe na ujue kwamba limekuwa likitumika sana katika mziki wa Bongo Flava. Ukiongelea ushindani lazima uwakumbuke masimu wawili wakubwa sana hapa Tanzania, na ndo inasemekana wameshikilia mziki wa Bongo Flava. Uwezo kumsahau Diamond Platnumz pamoja na mwenzake Ali Kiba. Wote hawa ni watu ambao wanafanya mziki, kila mtu anakaa katika leli yake, alafu hakuna ambaye anamwingilia mwenzake katika njia yake, lakini kinachotoa max ni zile kazi ambazo wamekuwa wakizileta kwa Watanzania. Sasa kuna kijana mwingine wa kwenda kwa jina la Aslay Isiaka. Aslay kama tunavyomfahamu ametokea katika kundi la Yamoto Band. Baada ya kundi la Yamoto Band kuvunjika mwaka 2017, Aslay ulikuwa ni mwaka wake. Aliweza kuachia back to back ngoma kali za hapa na pale. Sasa kipindi hicho Aslay yuko kwenye fomo, yuko kwenye syllabus, ilianza kusemekana kwamba Aslay anaandaliwa na kituo fulani cha redio na TV kuweza kuziba kuondoa kama ule ushindani wa Diamond na Alikiba ili aweze kuchukua nafasi ya Diamond, alafu wabaki watu wawili ndo wakiwa wanashindana, lakini hizo zilikuwa ni rumors, hakuna ambaye alikuwa na uhakika. Lakini mwenye macho alijionea kwamba Aslay aliachia back to back, aliweza kupiga show nyingi, aliweza kupiga pesa nyingi ndani na nje ya nchi, na nyimbo zake zilikuwa zinakubalika na kila rika. Kama unakumbukumbu vizuri, siku Aslay alivyoachia ngoma yake fulani inaitwa Natamba, King Kiba au Alikiba aliweza kuingia katika ukurasa wake wa Instagram na kuposti huo wimbo na kusema tamba mdogo wangu unajua sana. Hicho kitu ndio kilianza kuwashtua mashabiki na kujua kwamba labda kuna kitu kitaendelea kati ya Alikiba na Aslay, au kuna kitu kweli kinaandaliwa kuja kumuondoa mtu fulani katika ushindani fulani. Lakini hizo zote zilikuwa ni speculation. Sasa tumeendelea kusikilizia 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 kama kutakuwepo kuna kitu kati ya Alikiba na Aslay, au kama kutakuwepo kuna kitu kweli kimeandaliwa kuweza kuondoa ule ushindani wa Diamond na Alikiba. Hapa juzi kati kimetokea kitu cha Harmonize kuweza kuonekana kama anataka kumvimbia bosi wake, mara anatangaza kuondoka WCB, lakini hizo zote zimekuwa ni kama changamoto ambazo zimekuwa zikionekana katika ushindani wa muziki wa Bongo Flava. Sasa taarifa ambayo imetufikia hizi siku mbili tatu, Aslay ameamua kuweka wazi kile kitu ambacho kinaenda kufanyika kati yake na mfalme mmoja kati ya wale wafalme wawili ambaye ni Alikiba. Ameposti picha ambaye yuko studio akiwa na Alikiba kama unavyomcheki, ameshika chupa la maji kuonekana kwamba kashaingiza vocal hadi namna fulani kama kachoka hivi, alafu pembeni anaonekana mtu akiwa ameweka style fulani kama ya Diamond Platnumz, style ambayo imewashangaza wengi watu wakiwa wamejua yule ni Diamond, lakini imekuja kugundulika yule sio Diamond, ila ni Aslay pamoja na Alikiba wanaonekana wako katika mazingira ya studio. Kuwa katika mazingira ya studio haijawashtusha sana watu, ambacho kimeweza kuweka wazi kwamba kuna kitu kinakuja kati ya Aslay na Alikiba, kwamba aidha kuna ngoma inakuja. Aslay baada ya kupost ile picha akiwa na Alikiba wako katika mazingira ya studio, ameweza kuandika maneno kwamba vipi tunaanza na video au audio, kuonesha kwamba kazi iko tayari. Sasa anawapa mtihani mashabiki wake. Wakianza kufumua lile jiwe, unatamani waanze na video au uanze na wimbo ambao katika form ya audio. Ndo ameuliza mashabiki wake. Mashabiki wameweza kuchangia vitu tofauti tofauti, lakini siku zote wabongo wanapenda kitu kije moja kwa moja, kije na video pamoja na audio. Hivi wewe mtazamaji unaona kweli chemistry ya Alikiba na Aslay zitaweza kumatch kutengeneza ngoma kali? Majibu uko nayo wewe. Nataka nione kwenye comment section kama wataweza kutoa bonge la dude ambalo linaweza labda likaleta mapinduzi ya Bongo Flava. Utaweza kuniandikia katika comment section kutokana na wewe ambavyo unaona chemistry ya Alikiba pamoja na chemistry ya Aslay. Kihistoria inaonekana Alikiba na Aslay hawajawahi kukaa studio kufanya ngoma, labda hii ikitoka itakuwa ni ngoma yao ya kwanza, Ilikuwa ni ngoma yao ya kwanza kuweza kukutanisha Aslay pamoja na Ali Kiba. Kama utaona kwamba hii ngoma itakuwa kali kutokana na unavyoona chemistry, andika kwenye comment section. Mimi sina mengi, tukutane tena kwenye session nyingine. Hivyo.